الحمد لله الذي أمر بأداء الأمانات ورتب على ذلك جزيل العطايا والهبات، ونهى سبحانه عن المكر والغدر وسائر الخيانات، وأوعد على ذلك أليم العذاب وأشد العقوبات. أحمده تعالى وأشكره وأتوب إليه وأستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يحب من عباده الصادقين الأمناء أهل البر والطهر والخير والوفاء. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وأمينه على وحيه الموصوف بالصدق والأمانة، رتب أمته في الأمانة وحذرها من الخيانة. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى في سورة النساء: بسم الله الرحمن الرحيم، إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعما يعظكم به. Ndugu Waislamu, shukurani za dhati tunazipeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mara nyingine tena kutukusanisha katika msikiti wetu, hali ya kuwa tumesali sala ya magharibi kwa jamaa na kutupa taufiki ya kuweza kukutana kwa mara nyingine tena kwa ajili ya kukumbushana na kufahamishana na kuelekezana wajibu wetu kama Waislamu katika dini yetu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ndugu zangu, kama wiki tatu zilizokuwa zimepita nyuma, tulikuwa tukiishi pamoja katika masala yanayohusu vipi tunaweza kuondoa mifarakano katika jamii hii ya Kiislamu. Mada ile kwa kweli imetuchukulia mwezi kasoro kidogo kutokana na upana wake na ukubwa wake ile mada, pamoja na umuhimu wake vile vile katika maisha haya tuliokuwa tunayo sasa hivi. Inshallah leo kwa taufiki yake Mola wetu tutafungua mlango wa kuzungumzia wajibu wa kutekeleza amana. Wajibu wa kutekeleza amana ndio mada tunayofungua leo insha Allah. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe nguvu za kuweza kuiwasilisha na kutupa usikivu uliokuwa mwema kuweza kutekeleza yale anayotaka Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani Suratun Nisa, kuonesha amana sio kitu cha kukichezea, lakini ndio jambo ambalo lilikuwa limepotea katika umma huu, amana. Si kwa mdogo, si kwa mkubwa, kitu kinachoitwa amana kimetoweka kabisa katika vifua vya Waislamu.
Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye katufahamisha vizuri sana na wajibu wetu unavyostahiki tufanye kuhusu swala zima la amana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati, Mwenyezi Mungu anakuamrisheni nyinyi kutekeleza amana mnazoaminiana. Ya'murukum, anakuamrisheni mzitekeleze amana mnazoaminiana, mnazowekeana, ila ahliha, kwa wenyewe. Kwa mfano, kwa mnasaba aya hii, amana, ametokezea mtu ana matatizo, mfano mmoja, mifano ipo mingi, na haya ndio maisha ambayo alikuwa akiishi wazee wetu miaka ya nyuma. Maisha aliokuwa akiishi wazee wetu ni maisha ya Uislamu mtupu. Tumekuja sisi wajuba sasa hivi tumekuwa zogo jingi, matendo hamna. Lakini wao ukitizama hasa ni maisha ya Uislamu mtupu. Kwa mfano leo, Muislamu wa leo au kijana wa leo hana habari na maji kuacha wazi mpaka asubuhi ndani ya nyumba yake, hana habari. Ana uwezo wa kuweka maji wazi kwenye ndoo au kwenye tangi au kwenye kitu chochote, akaacha wazi mpaka asubuhi. Lakini mzee wa zamani hathubutu kufanya hivyo hata siku moja. Kakosa ufuniko wa kuyafunika yale maji, basi japo kata ataipitisha juu ya ndoo au juu ya mtungi au juu ya chombo kinacho maji, ili mradi pale juu kuwe na kama kizuizi, kwa mujibu wa mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yani kama kwamba watu wote wale ambao walikuwa wakiishi hapa, wazee wetu, kama kwamba wote walikuwa wanakuja madarasani, wanakaa wanasikiza darsa, wanasoma nyakati zote tatu. Maana darsa za misikitini jinsi zilivyokuwa zikipelekwa, ilikuwa zinapelekwa asubuhi baada ya sala ya subhi, saa 4 kuna sehemu nyingine asubuhi zinapelekwa, baada ya asri zinapelekwa darsa, na magharibi zinapelekwa darsa. Kwa mujibu wa mtu wakati wake aliokuwa nao, anaingia katika darsa anasoma. Kama kwamba vitendo vyao walivyokuwa wakifanya, wote walikuwa wameingia katika darsa, kwa sababu humkuti hata mmoja kufanya vitu vya upuuzi. Kwa nini kasema hivyo? Kuna riwaya nzima imekuja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoa madhara ya mtu kuacha maji wazi kuanzia muda wa kulala mpaka asubuhi, na akaonesha njia, akatoa njia, huna kifunikio, ndo akasema maneno haya wanayofanya wazee wetu, wala uweke kijiti juu ya ile ndoo au juu ya mtungi, kijiti kiwe kimesimama kwenye ndoo. Akaeleza Mtume pale mambo mengi yanajitokeza nyakati za usiku kuhusu yale maji. Sasa wale wazee wetu walikuwa wanafanya vile vitendo vyote ni dini tupu, lakini tumekuja sisi mafedhuli, dini hatutaki kuisoma. Au tunaweza tukajinata tukasema sio ndo tunajua sana, kumbe sio ndo tuko tiro, kwa sababu sisi ni mdomo mtupu, sio wa matendo. Sasa na sifa nyingine walikuwa nayo, mtu akiwa anahitaji kitu kwangu mimi kutaka kuja kunikopa, basi anaweza kuchukua kitu chake cha thamani, inaitwa rehani, anakuja. Ndio Uislamu. Hii ni Suratul Baqara aya ya mwisho kwenye 283 pale ndo zinachambua zinaelezea. Anakuja na kitu cha thamani, kwa mfano pete ya dhahabu au bangili ya dhahabu au kitu chochote cha dhahabu, anaweka rehani, halafu ananikopa mimi.
Akishakunikopa mimi, baada ya muda akiwa anahitaji kuja akiwa amepata wasa wa kulipa, anakuja kulipa. Akishindwa kwa sababu kule amesheka kitu rehani, deni ameshindwa, yule aliyopelekewa ile bangili au aliyopelekewa kitu cha thamani, anauza kitu kile, anachukua haki yake, iliyochobakia anarejesha. Sasa watu wa zama hizi zimebadilika kabisa. Akija kukukopa na kuja kukukopa kavu kavu, na hiyo tena hairejeshwi haki hiyo moja kwa moja, mtu anaitia mfukoni, kama ameshaitumia ndo ameshaitumia. Ndo nikasema kwamba waliopita nyuma walikuwa maisha yao wanaishi kwa utaratibu kama ule wa dini unavyotaka zaidi kuliko ni sisi sasa. Kwa hiyo tizame hii aya tuliyokuwa tumeisoma sasa hivi, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, Mwenyezi Mungu anakuamrisheni kurejesha amana kwa wenyewe. Ndio hii, kashindwa mtu deni, kaeka rehani ya kitu, unakiuza kitu, unachukua thamani yako, baada yake unamrejeshea yale mazidi yaliyokuwa amezidi. Sasa kinyume chake tumekuja sie wasomi, kwanza tunakopeshana riba. Ukishindwa kulipa hiyo riba, hiyo nyumba yako hiyo hiyo uliojenga kwa hizo pesa ambazo umekopa za riba, hiyo hiyo wewe ndio unanyang'anywa, inachukuliwa, inauzwa, wewe huna haki tena. Na sisi ndio tunaongoza kuwaponda wale wasomi waliokuwa wamepita nyuma, wazee waliokuwa wamepita nyuma, waliokuwa wamesoma, ndio tunaongoza kuwaponda na kuwafanya hawajui kitu. Sisi sasa hivi ndio tunajua sana tunajifanya, lakini ndio tunakwenda kinyume kabisa na Uislamu kuliko hao waliokuwa wamepita nyuma. Waliokuwa wamepita nyuma walikosea kusimamisha tu Daulatul Islamia, basi wakasema hapa pana dola ya Kiislamu, basi walikosea hivyo. Lakini utaratibu wa maisha yao walikuwa wanaishi kwa utaratibu hasa mafundisho ya dini yetu ya Uislamu. Aya ikaendelea mbele, wa idha hakamtum baina nas, mtakapowahukumia watu au mtakapohukumu baina ya watu, an tahkumu bil adli, basi muhukumu kwa uadilifu. Aya moja tu, lakini imekusanya vitu muhimu sana. Alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema inna Allaha ni'ma ya'idhukum bih, hakika Mwenyezi Mungu ni kitu bora kabisa, ya'idhukum bih, anachokuwaidhini kwacho mkifanye, cha kutekeleza amana. Amana imepotea katika mioyo ya Waislamu. Amana imeonekana kwamba sio kitu ambacho kinastahili Muislamu aishi nacho, amana. Lakini amana ndiyo maisha yetu. Kama Waislamu tujisifie hilo swala la uaminifu, ndiyo sifa yetu sisi Waislamu. Na ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa ule uaminifu aliokuwa nao wenyewe Makureshi juu ya kumpiga vita vyote walivyokuwa wakimpiga vita, lakini wao wenyewe ndio walikuwa wakimuita As-Sadiqul Amin, mkweli na mwaminifu. Amana zao zote walikuwa wanampelekea yeye, wanafanya kama ni benki, anaweka na anawarejeshea wenyewe. Na hata alipohajiri kutoka Maka kwenda zake Madina, sababu ya kumfanya kumweka kutoka Maka kwenda zake Madina, sababu ya kumfanya kumweka Ali ibn Abi Talib abaki nyuma yeye aondoke, ilikuwa ni kulipa haki za watu. Akamfahamisha mtu fulani ana haki fulani, mtu fulani ana haki fulani. Kwa hiyo bakia kwenye kitanda ninacholala mimi, lala insha Allah, kesho panapo haina majaliwa, ukipambaukiwa basi urejeshe hizi haki. Na Ali ibn Abi Talib baada ya kuelezewa hayo na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala hakufanya hofu, alikuwa na yakini juu ya kwamba hata kama tayari Makureish washapanga kwamba usiku wa leo wanavamia nyumba ya Mtume na wanakwenda kumuua Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakutishika na kalala kwenye kile kile kitanda ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa analala, kwa sababu anaambiwa insha Allah, Kesho tukijaliwa urejeshe hizi haki za watu. Na ndivyo alivyofanya Ali ibn Abi Talib hivyo hivyo. Huu ndio Uislamu wetu. Uaminifu umetoweka kabisa. Ukitaka kumtafuta mfanyakazi ndani ya nyumba, mpaka kwanza usali rakateni kwanza, upeleke mawasiliano na Mwenyezi Mungu, muombe akujulishe huyu mfanyakazi mzuri mbaya, atanilindia mali yangu au atanitia hasara. Kila mmoja haaminiki. Mwenye duka akatafuta wafanyakazi wanafanya kazi katika duka ili yeye afanye kazi nyingine, lakini haamini kuondoka walau dakika 5 kuondoka katika duka lake, haamini. Uaminifu umetoweka ndugu zangu katika nyoyo za Kiislamu au nyoyo za Waislamu. Badala ya kuondoka uaminifu, kitu gani kinasogea? Ukiondoka uaminifu, kinachosogea ni khiana. Khiana, khiana kwa mafundi, khiana kwa wapishi wa vyakula, khiana kwa kila kitu, khiana, kwa sababu uaminifu umeondoka. Ndio utamkuta fundi wa bati ana uwezo, wewe ukiondoka magongo yako mazima mazima kabisa, ukishamaliza kutia bati akaamua kuyakata vipande kwa sababu yeye anahitaji kwa ajili ya kuni. Wewe ukija unakuta vipande, unasema vipande hivi vimekatwa kwa ajili ya kazi, kumbe kafanya khiana na vitaka vipande vile avibebe ili ende akafanyie kazi nyumbani. Khiana kila pahala, khiana. Fundi wa kujenga khiana, anajua kwamba huyu tajiri wangu nyakati fulani anaondoka, bila shaka amesema nitumie mifuko 5 katika ukuta huu. Kwa sababu ya kuondoka kwako, yeye ana uwezo wa kutumia mifuko 3.5 au 4, mmoja akafanya haraka kuondoka nao pasipo na wewe kujua. Kila kitu khiana. Amana imeondoka katika mioyo ya watu, amana imeondoka. Kinyume chake kilichoingia katika nyoyo za watu ni khiana. Aya inasema inna Allaha ni'ma yaidhukum bih, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kitu bora kabisa anakuwaidhini kwacho, nacho ni hichi alichosema inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, Mwenyezi Mungu anakuamrisheni nyinyi mrejeshe amana kwa wenyewe. Ukiaminiwa basi ndugu yangu, unatakiwa na Uislamu unakutaka usifanye khiana. Sasa mara nyingi tunapokutana kuwaidhiana huwa hatuna pahala pa kufanya ushahidi, mahalu shahid huwa moja kwa moja tunaelekezana kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yani tunapozungumza kitu kufahamishana na kuelimishana, basi moja kwa moja kwanza tunajaribu kumtizama mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa uaminifu. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye Fathu Maka, alipoingia Maka, Fathu Maka, sasa wanakuja kuiteka Maka, wanakuja kujimilikisha Maka, wanakuja kuichukua Maka ndani ya mikono yao. Alipoingia Maka hii siku ya Yaumul Fathi, siku ya ukombozi wa Maka, Uthman ibn Talha alifunga lango kuu la Maka. Alikuwa sio Muislamu. Tunajifundisha amana, kurejesha amana, lakini tutajua vipi hii amana kama hatujajaribu kumtizama mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika masuala mazima ya amana? Uthman kaufunga mlango ili mtume sallallahu alayhi wasallam asiingie ndani kufanya ibada kutufu. Babul Kaaba, lango la Kaaba Uthman kalifunga, na yeye akapanda juu kabisa huko ili asipate kubughudhiwa na mtume sallallahu alayhi wasallam. Kazuia kutoa ufunguo wa kufungua lango la Kaaba.
Alafu akatoa maneno akasema, lau kama mimi ningelikuwa ninajua kwamba yeye huyo ni Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lam amna'ahu, mimi nisingemzuilia kabisa. Lakini Ali ibn Abi Talib, mara nyingi ya maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mtume walikuwa wako tayari wakati wowote wao kumhami mtume hata kwa kupoteza nafsi zao. Ali alikuweko pale, akamdaka mkono yule bwana, akamfata, akenda hivi falawa, kama kumkunja hivi, kumnyonga ule mkono wake ili atoe ule ufunguo, na kwa bahati akaupata Ali ibn Abi Talib ule ufunguo, akauchukua akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lango likafunguliwa, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaingia. Wasalla rak'ataini, akaswali rakaa mbili sallallahu alayhi wasallam. Falamma kharaja, alipotoka sasa Mtume baada ya kumaliza kusali rakaa mbili, amara Aliyan an yarudda almiftah, akamrejesha Ali ibn, akamwambia Ali ibn Abi Talib aurejeshe ule ufunguo kwa nani? Kwa Uthman ibn Talha, wakati yeye ndo amezuia kuingia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na sio hivyo tu, wayatadhiru ilayhi, na kumtaka udhuru yeye, kwa sababu hakuutoa kwa ridhaa yake, bali Ali alimkamata mkono akaukunja ule mkono ili apate autoe ufunguo kwa ajili ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aingie katika Kaaba. Uthman akasema maneno haya, we Ali, unataka udhuru kwangu mimi, umeshaudhi sana. Ulipokuja hapo umeshaudhi, umeteza nguvu, halafu unakuja hapa, unakuja unataka tufanye upole baina yako wewe na mimi. Faqala, akasema, laqad anzala Allahu fi sha'nika Qur'anan, ameiteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusu hili jambo lako sasa hivi, ameteremsha Qur'ani. Aya inasema inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, Mwenyezi Mungu anakuamrisheni nyie mrejeshe amana kwa wenyewe, kwa watu wake wenyewe, mrejeshe hiyo amana. Kwa hiyo aya imeteremka. Uthman ibn Talha aliposikia maneno hayo, fa aslama Uthman, akaslimu Uthman. Umeiona amana? Kwa mtu mwingine kama kafanyiwa kama hivi pahala, basi ni kisasi na ugomvi, lakini Mtume kachukua ufunguo, kafungua Kaaba. Alipokwisha kufungua Kaaba, akachukua ufunguo akampa Ali, akamwambia mrejeshee mwenye Uthman ibn Talha, na udhuru akatoa. Uthman akamwambia unatoa udhuru, umekuja hapa umenikamata mkono, umenifanya hivi, umenifanya hivi, alafu unatoa udhuru. Akamwambia Bwana Allah akateremsha aya inayosema inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha. Kitendo hichi kamfanya huyu bwana kuingia katika imani, yani kuingia katika dini. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, khudhuha, uchukue ufunguo ya Bani Talha, uchukueni huu ufunguo enyi Bani Talha, khalidatan, chukueni ufunguo huu mkae nao milele, talidatan, tena kwa milele mkae nao huu ufunguo. La yaakhudhuha, ufunguo huu hauchukui mtu yoyote illa dhalim, isipokuwa ni dhalim atachukua. Kwa hiyo ufunguo ule uko kwenye kabila hili tokea asli mpaka hivi leo ninavyokuambia, kwa sababu ya kutekeleza amana, kwa sababu ya kutekeleza amana. Kaukubali Uislamu Uthman ibn Talha kwa amana, na hii ndio anatufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha almuslimun, ndugu zangu wa Kiislamu, innal amanata kabirun sha'nuha, amana ina jambo kubwa sana. Amana Amana ni kitu muhimu sana kwenye dini yetu. Kabirun sha'nuha fi dini llahi azza wa jalla, jambo lake ni kubwa sana katika dini ya Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetukuka. Bitahqiqiha wa riayatiha, kwa uhakika wake na kuichunga kwake hii amana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani Suratul Baqara, fa in amina ba'dukum ba'dha falyuaddi alladhi tumina amanatahu walyattaqillaha rabbah. Fa in amina ba'dukum ba'dha, na kama mmoja wenu ameweka amana, falyuaddi alladhi tumina amanatahu, kama mmoja wenu ameweka amana na mwingine, basi aliaminiwa airejeshe amana ya mwenziwe. Qur'an, aliaminiwa airejeshe amana ya mwenziwe. Waliyattaqillaha rabbahu, na amche Mwenyezi Mungu Mola wake. Qur'ani Bakara 2:83. Amana inafundishwa katika Uislamu. Ukiaminiwa na ndugu yako wa Kiislamu, basi mtekelezee haki yake, kile kinachostahiki. Usifanye khiana. Khiana katika Uislamu haitakiwi. Ikiwa kama Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye ndo kigezo chetu, na khiana anaipiga vita kwa vitendo na anaifundisha amana kwa vitendo, ndo kama kisa hichi kwenye Fathu Maka kuhusu funguo. Tendo kafanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, karejesha funguo kwa mwenyewe, na mpaka leo kabila hili funguo hii inashikilia. Uislamu unatutaka tutekeleze amana, tuepukane na kitu kinachoitwa khiana. Anaendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema tena, ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war rasul, enyi mlioamini msimukhini Mwenyezi Mungu na mtume wake, mkafanya khiana mpaka na zile amana zenu zile mkafanya khiana, kukhini dini ya Mwenyezi Mungu, kukhini mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa antum ta'lamuna, aliyakuwa nyinyi mnajua hichi mnachokifanya kuwa sicho. Allah anakataza msifanye khiana. Swala la khiana halitaki. Ndio maana wajaala subhanahu wa ta'ala adaa al-amanati min a'zami dalail al-imani. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akajalia hii kutekeleza amana, akafanya min a'zami dalaili, ni katika dalili moja kubwa sana ya imani. Sio mchezo, sio mchezo. Unamkopesha mtu ushasahau miaka 17 nyuma, anakuja kukukumbusha, he bwana, mimi kumbukumbu yangu inaniambia safari moja tulifuatana mimi na wewe pala fulani, ulinipa amana yako. Ile amana nilikuwa zima, lakini imepita mambo mengi, tumepoteana. Leo Mwenyezi Mungu amenipa nguvu na kurejeshea amana yako ya 300,000 hapa na 50 ulikuwa umenikopesha. Sio masara, anakurejeshea mtu. Sasa hivi wewe unamkopa yeye anakuja kukukopa, basi yeye kishatia nia. Huyo anakuja kukopa na nia ya kwamba anakukopa hakurejeshei tena. Ile anakukopa basi na nia kishatia kwamba anakukopa hakurejeshei tena. Anatafuta kazi, basi kazi kaipata kwenye duka lako, jambo la kwanza analoliwaza kuiba. Jambo la kwanza analoliwaza kuiba. Hawazi ile amana ambayo amekabidhiwa, mtihani mzito aliokuwa akapewa kwenye ile amana ya watu, na akiiba ni khiana. Wala takhunu Mwenyezi Mungu anasema wala takhunu Allaha warasula. Ndio hiyo, Allah ndio aliyokataza watu wasiibe. Wewe unamkhini Mwenyezi Mungu kitu gani? Unajikhini mwenyewe nafsi yako. Kujikhini ina maana unakwenda kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe umepata amana kama hiyo katika duka la mtu kwa mapenzi yake, kaamua kuchukua kama ndugu yake wa Kiislamu, anakuona unapata tabu, njoo dukani kwangu pale ukae bwana, unisaidie mimi nifanye mambo yangu. Ina maana ulitakiwa utunze amana hii wewe uliokuwa umekabidhiwa. Pia ufanye vitu vingine vya ziada vya kuzalisha zaidi ile mali, kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mali ya Mama Khadija, mpaka akapata neema kubwa sana, akaja akaposwa yeye na Mama Khadija kwa ule uaminifu wake. Sio yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa mahari kwenda kumposa Mama Khadija, bali Mama Khadija akapendekezwa mwenyewe kutokana na mambo aliyokuwa akiyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika biashara aliyokuwa akimfanyia. Akasema kaniposeni mie ule, sio mchezo, nilikuwa na wafanyakazi tele. Leo mali ile ile ninayotoa inakwenda kuuzwa, inakuja na faida kama hivi, hakijapunguka kitu, bali mali imekuwa imezidi kama hivi. Na hivyo ndivyo alivyo tajiri yoyote. Tajiri ukimzalishia mali kama mcha Mungu, basi atakusaidia ndani ya maisha. Ndio alivyokuwa matajiri wa nyuma, sijui wa sasa hivi. Lakini matajiri wa nyuma ukiwazalishia mali, basi bila shaka naye atakusaidia kwenye maisha. Kama hujajenga utajenga, kama huna kipando atakutafutia kipando. Anatizama ile ihsani unayomfanyia katika mali yake. We kama hufahamu hilo, ndo kaa nalo hilo. Na hivyo ndivyo alivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba anaingiza kitu kwa yule tajiri pasi na wewe kujua, kutokana na kwamba wewe humfanyii khiana. 500 ile huchukui katika duka, na pesa ziko chungu mzima, zaidi ya milioni 30 kwenye duka, mali ya milioni 30 katika duka. Lakini kwa sababu umejua kwamba ile ni amana na wewe umefunga mikataba na ule tajiri kwamba mwisho wa mwezi anakupa haki yako kwenye ile kazi, basi unatekeleza amana. Na haya sio kwa muuza duka tu, hata kwa mwalimu wa skuli. Mwalimu wa skuli yoyote aliyekuwa hamalizi silibasi yake aliyokuwa kapewa kuwafundisha watoto wetu, halafu anatenga muda mwingine maalum wa kuweka, anaita masomo ya ziada, ambayo masomo yale alitakiwa afanye yale, asomeshe silibasi ile imalize kwa mwaka, watoto wetu wafaidike. Huyu anafanya khiana na ni dhalimu, na mshahara anokula anakula mshahara wa haramu, kwa sababu anakula mshahara kazi hafanyi, anakula mshahara kazi hafanyi. Haya masomo yote ya ziada yamo katika silibasi ambayo kapangiwa haya awasomeshe watoto wetu ndani ya mwaka mzima. Yeye anafanya khiana, anafika darasani anakaa anachezea simu kuanzia saa 4 mpaka saa 7, watoto hawasomi. Alafu anawatengea muda mwingine nje ya skuli, muda ambao walikuwa wapatikane watoto wale kwenda kusoma maneno ya Mwenyezi Mungu chuoni, lakini anachukua yeye kwa sababu tu ya dhulma zake na khiana zake kwenda kumaliza masomo ambayo alitakiwa ayamalize darasani. Mwalimu huyu anafanya khiana na dhulma, dhulma, na hatekelezi amana aliyopewa, kwa sababu kati ya mkataba kwamba wewe ni mwalimu utatunza kila kitu kinachostahiki cha mwalimu, utatunza haki za wanafunzi na kutunziwa wewe haki zako, lakini anatunziwa yeye haki zake, haki za wanafunzi hatunzi. Khiana. Daktari naye anafanya khiana, anakaa anachezea simu, wanakuja wagonjwa wanajipanga foleni, wagonjwa wanasubiri kutibiwa na yeye, yeye anachezea simu mpaka muda unakwisha, anaondoka, anakuja daktari mwingine, yeye hajafanya kazi. Hiyo ni khiana, na mshahara anapewa. Hiyo ni khiana. Huwezi kupewa mshahara kazi hujafanya. Ile jazaan wifaqa anayoweka Mwenyezi Mungu, ufanye ibada ndio utalipwa hiyo jazaan wifaqa. Hufanyi ibada huna. Kwa hiyo na daktari naye anafanya khiana anapokuwa hawatibu wagonjwa anapofika hospitali, khiana.
Khiana. Na imamu wa msikiti naye anafanya khiana njia gani? Zinachangwa sadaka za msikiti, zinawekwa mbele msikitini kwa ajili ya msikiti, kwa ajili ya msikiti. Hakuambiwa yeye atie mkono kwenye kapu au kwenye susu akawa anatoa sadaka zilizochangwa kwa ajili ya msikiti, akawa anachukua kwa manufaa yake. Badala ya kupatikana 350,000 anachukua laki nzima au anachukua 20,000. Nani alimwambia achukue? Ni khiana, kaondosha amana. Na waziri naye vile vile alikuwa kishapangiwa, umeletwa msaada huu, eh bwana, njia mbovu kutoka Amani njia mpaka Magomeni mbovu, inataka kutengenezwa. Wewe waziri unahusiana na mambo ya nini? Mambo ya barabara, ujenzi wa barabara. Basi zikiletwa hizi ni bilioni 4, unatakiwa ushughulikie barabara. Wewe hata shilingi 10,000 hautoruhusika kuchukua. Na wewe ndio unakuwa mwizi mkubwa kuliko wizi wote, kwa sababu ukimuiba wewe unakuwa humuibii mtu mmoja, unawaibia watu wengi. Wewe unakuwa ni hatari zaidi na una majukumu makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisemi afadhali ya huyu mwizi aliyomwibia mtu mmoja, hakuna uafadhali, mwizi ni mwizi tu, lakini wewe unaoibia serikali una hatari zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu serikali ni watu na watu ni sisi. Kwa hiyo unatuibia sisi, unaoibia watu wengi. Tunasema haya kwa sababu mtakaposikia nyinyi mpate mjirekebishe kama ndugu zetu katika imani. Kwenye huu mpito wa dunia huu wa siku mbili tatu, washapita wengi, washapita wanazuoni wengi wako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Washapita walimu wa vyuo wengi wako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Washapita wachezaji wa mpira wengi wako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Washapita mawaziri wengi wako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Washapita marais wengi wako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maimamu wa misikiti washapita wengi wako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wote hawa wako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila mmoja anasubiri hukumu yake kwa yale aliyoyatenda katika dunia. Sisi tuliobakia ni wajibu wetu kukumbushana. Nyie ni ndugu zetu. Wewe ukiwa waziri ni Muislamu ni ndugu yetu, wajibu wetu sisi kukwambia. Ukiwa ni mwanachuoni uko kwenye ofisi za Kiislamu, unanuka dhulma nje, watu wanapiga kelele, wewe unaiba sadaka, wewe unaiba zaka, wewe unaiba tiketi za hija, wewe unaiba kadha kadha, wewe nyama za ng'ombe unaiba, za ngamia zikiletwa unaiba. Wewe, sisi ni wajibu wetu kukumbushana. Utakaposikia maneno haya, huenda ukarudi moyo wako ukasema mimi nimeumbwa na nitarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndio maana tunakumbushana haya kwa kila mmoja katika sisi. Naihusia nafsi yangu na kukuhusieni nyinyi ndugu zangu wa Kiislamu, tupo katika mpito huu, tusifanye mchezo. Kama mjomba wako ni waziri, kama mwanao ni waziri, mwambie asiibe haki za raia, asiibe haki za watu, atekeleze amana kwa uadilifu, atapewa fungu lake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikija amana ya kutengeneza njia, asichukue senti moja, asimamie mpaka njia iwe. Ikija amana ya kununua dawa, asichukue hata boksi moja la dawa akapeleka kwenye famasi yake. Tekeleza amana, tekeleza amana, kuwa mwaminifu ili Mwenyezi Mungu akutukuze, akunyanyue daraja baada hapo ulipofika. Hii ndio sifa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani ukitulia pahala ukajiwekea we amana, ukaondosha khiana, Allah anakutizama na anakuona, atakunyanyua daraja tu. Mfahamishe mwanao, mfahamishe ndugu yako awe mwadilifu katika kila sehemu ambayo yeye yupo katika kazi za watu. Amana ndugu zangu imepotea katika mioyo yetu, amana imepotea, irejeshwe hii amana. Uislamu unahimiza amana, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia hii amana, adaa al-amanati, utekelezaji wa amana, min a'dhami dalailil imani, ni katika dalili moja kubwa sana ya mtu kuwa na imani. Wa ahammi sifati almu'minin, na moja katika sifa kubwa sana ya mu'min hii al-amana, amana.
Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Mu'minuna, ukienda pale ukisoma unasikia qad aflaha almu'minuna, anatiririka Mwenyezi Mungu mwisho wale kwamba wamefanikiwa, wamefuzu waumini, lakini sifa zao alizozitaja miongoni mwazo, walladhina hum liamanatihim, wale ambao amana zao, wa ahdihim, na ahadi zao, rauna, wanachunga. Ndio waumini hao, wanachunga ahadi zao, wanachunga amana zao, waumini hao. Sasa jitizame wewe, je, unachunga amana za watu? Unachunga haki za watu? Mtoto wako unamlea katika uaminifu namna hii? Unampa tokea leo hii, unampa darsa tokea uko mdogo, unampa darsa, unamfahamisha mafundisho ya dini yake awe mwaminifu? Au ndio unamwambia nitizame uzuri baba yako namna gani ninavyokula gharama za kukusomesha, nimekutoa katika skuli za pata sote, nimekupeleka katika skuli za malipo hizi, nalipa na kusomesha mwanangu, uje kulipi zote hizi, uje kuja kuzilipiza utakapokuwa umepata mamlaka. Yani tokea sasa hivi unampa sumu mbaya mtoto. Sasa mtoto anaposikia maneno ya mzee kwamba zile pesa unazomsomeshea wewe utakuja kuzihitaji, yeye azichukue atakapopata mamlaka, au yeye azichukue atakapopata pahala katika kazi kwa mwajiriwa wake au mwajiri wake azichukue, basi naam, anakulia vile vile, anapokea vile vile, na akifika kweli anafanya. Ndio utasikia tu sasa hivi sijui nani na nani kaiba bilioni 3, nani na nani kaiba milioni 700, kasimamishwa kazi, sijui kafukuzwa, kafanya hivi, kwa sababu wamekosa misingi ya dini, ikiwemo misingi ya dini ndani ya mioyo. Na haya ndio tunalia kila siku jamani, waacheni watoto waende mavyuoni wakapikwe, wanasoma skuli, wanasoma mavyuoni, wakapikwe, tuje tupate viongozi wa cha Mungu bora watakaokuwa hawana khiana, hawaibi. Mkiwa mnawachukua hawa, tutakuja kupata majambazi, watakuja kuhalalisha mpaka pombe, watasema ziuzwe ndani ya misikiti, hawajui. Watakuja kuchukuliwa hawa kwenye mashindano ya Qur'ani, waje kusema hifadhini vijana Qur'ani, baada ya juzuu 30 endeleeni mpaka 50. Ni aibu Muislamu kuja kusema maneno kama hayo, juzuu 30. Anakuja kuambia hifadhini vijana, endeleeni mpaka juzuu 50. Hajui maskini, kakoseshwa. Nani aliyomkosesha? Ni sisi wazazi tumemkosesha mtoto. Kwa hajui kitu chochote katika dini, atakuja kukulisha vitu visivyoliwa huyo. Ushakuwa mtu mzima wakati huo, hachagui mwanao, wewe ndio uliomwandaa.